Kusanyiko maalum linalowakutanisha wazazi na wadau wa maendeleo ya elimu katika viwanja vya shule ya BAPS, shule inayomilikiwa na Kanisa la Wasabato Jimbo la Nyanza Kusini. Mgeni rasmi katika hafla hiyo ni Lucy Masengenya ambaye pia ni katibu wa Chama cha Walimu Tanzania mkoa wa Simiyu. Anawakumbusha wadau hawa kutambua wajibu wa kimalezi ni kuona suala hili kama ni changamoto kwa jamii.
Ulimwengu wa leo umebadilika, sio kama miaka hiyo ya nyuma. Miaka hiyo ya nyuma maisha yalikuwa ni mazuri mazuri mazuri, wazazi hawakuwa na shida katika upande wa maadili. Lakini leo kuna mmomonyoko mkubwa wa maadili, mpaka kuna misamiati mingine ambayo yani nasikia kichefuchefu hata kuitaja.
Viongozi wa taasisi hii wanaona fahari kuwepo kwa shule hii na mchango wake kwa jamii katika kumpa elimu mtoto wa Kitanzania.
Hii imekuwa ni mbaraka sana katika eneo hili la Bariadi, na sio Bariadi tu. Tufahamu kwamba ni shule moja tu katika jimbo la South Nyanza Conference. Tuna shule moja tu ya Bupandagela Adventist Primary School. Kwa hiyo imekuwa chachu kwa kuandaa watoto wanaoenda sekondari na wanafanya vizuri sana. Lakini katika jamii yetu inayotuzunguka tumeanza kuchukua watoto katika familia maskini na tunawafundisha kuanzia darasa la kwanza mpaka wanahitimu darasa la saba. Kwa hiyo tunajivunia hii shule kuwepo hapa. Tunasaidia pia michango mbalimbali kwa jamii yetu inayotuzunguka kama shule na serikali ya kijiji. Kwa hiyo ni mbaraka mkubwa sana hii shule kuwepo katika eneo hili, na tuna maelewano mazuri sana serikali ya kijiji na wananzengo wote, sisi ni wananzengo. Kwa hiyo tunashukuru sana kuwepo kwa hii taasisi, umekuwa ni mbaraka sana kwa jamii inayotuzunguka.
Ukweli ni kwamba elimu ndiyo kitovu cha baraka, lakini ndiyo kitovu ambacho shetani anakitumia kuharibu maisha ya wanadamu. Na Biblia inaweka wazi kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ukweli ni kwamba tuko katika ulimwengu ambao hatuwezi kuendelea kuwaacha watoto wetu wakaangamia, na hivyo elimu bora na hasa katika shule zinazoendeshwa kwa maadili na imani ya Waadventista wa Sabato ndiyo mahali bora na salama pa kuwapeleka watoto wetu.
Baadhi ya wazazi na walezi wanaeleza juu ya wajibu wa jamii kutambua changamoto na kushiriki katika vita hii ili kuhakikisha kizazi kinakuwa salama.
Leo maeneo mengine na taasisi zingine hata za serikali zimekuwa zikiyachukua kama ni mambo ya kawaida. Ukiipinga Biblia na kuitupa Biblia, lazima utakimbilia katika wazo lolote na nadharia yoyote inayotolewa na watu ambao hawaitakii mema jamii ya watu wanaokuja.
Kwanza tuanze na sisi wazazi kuangalia watoto namna gani wanaenda, kwa sababu kuna muda mwingi tunawachia sana watoto walimu pamoja na wafanyakazi nyumbani. Kwa hiyo sisi kama wazazi tunatakiwa tupate muda wa kukaa na watoto wetu, tuwe wawazi kuwaeleza, kuwaambia ukweli kwamba dunia ikoje kwa sasa hivi, kwa sababu unapoficha ficha ndipo mtoto anapozidi kupotea. Lakini kama utamweka wazi na kumwambia kitu hiki na hiki ni kibaya na kurestrict baadhi ya vitu pale nyumbani, mfano kama mfanyakazi huwa muda ambao anautumia yuko peke yake, basi anaweka labda video ambazo sio nzuri, picha ambazo sio nzuri, basi ni kumwambia mfanyakazi, kumwambia tu yani utaratibu wa nyumbani kwako.